Kama jamii tunayo kila sababu ya kukemea sana mambo haya. Jeshi la polisi limeendelea kusimamia, sheria zimeendelea kusimamiwa kila siku na kazi zinaendelea kufanyika kila siku. Kikubwa toeni ushirikiano mkubwa ili kuona kwamba haya mambo yanaweza kwenda vizuri. Lakini kwetu sie kama viongozi, kama jeshi la polisi, kama viongozi wote, kama unaona kuna sehemu ambako pia na wewe unaona na sisi hatujatenda vizuri, tuambizane pia. Mkuu wa wilaya katika hili, huyu pia hajatendewa vizuri. Alipokamatwa fulani, muhusika fulani ndo alikuwa fulani, anafichwa fulani, huyu ndo muhusika zaidi. Tusiwanyanyase hao watoto. Watoto wadogo wakikua wanakuwa msaada kwetu baadaye. Lakini hata sisi wenyewe tukinyanyasana hivi tunakuwa tunajengeana chuki katika jamii yetu. Kwa sababu leo nimewapa mfano huyo dada aliyemwagiwa maji kule. Jamii yake inajisikia vipi na jamii nyingine waliomwagia maji? Tunaendelea kumwomba sana Mungu aendelee kupona vizuri, aendelee na majukumu yake. Lakini kitu ambacho hata kisahau. Leo kwenye kifua chake leo anapata shida sana, maumivu hayo makali, lakini na vidonda hivyo vikali. Leo hawezi kuvaa nguo yoyote kifuani, dada mkubwa kama yule akiendelea kuuguza yale majeraha yake ili apone, unamjengea nini kichwani? Lakini vitu ambavyo pia vya kuepukika. Tuendelee kutoa taarifa kama alivyosema kiongozi wa dawati la jinsia hapa, taarifa hizo zitolewe kwa wakati. Kwa sababu mtoto akibakwa alafu unasema nitaripoti wiki inayokuja, mtoto akienda kunawa tu kuoga, ushahidi umepotea. Huwezi kupata tena. Lakini ukishatoa tu kwa wakati pale, jambo linakwenda vizuri. Lakini wakati mwingine pia kama alivyosema, zisiwe taarifa za kusingizia. Taarifa tunazozitoa pia ziwe taarifa sahihi, kwa sababu zikiwa za kusingizia wakati mwingine pia zitazidi kuendelea kutuharibu katika maeneo yetu. Niwapongeze sana kwa kweli kwa kama nilivyosema, kwa kuanzisha taasisi muhimu sana ya TUWODEA, Tumaini Women Development Association. SMAUJATA wamefanya mambo mazuri sana kwa nafasi yao, tunawapongeza sana. Lakini sasa wanatakiwa wapate wasaidizi wengine waendelee kuwasaidia. Sasa leo TUWODEA imesimama. TUWODEA iliendelea kuwa, wanaendelea kuandaandaa, wametengeneza katiba, wameshirikiana, wameendelea kujikusanya, lakini wamepata wafadhili. Tumeambia kina Ashrafu hapo wameendelea kuwasaidia, mwenyekiti wa halmashauri amewasaidia, wote wameendelea kuwasaidia, na watu mbalimbali ambao wengine hata tusipowataja wameendelea kuwasaidia mpaka wakaweza kusajili taasisi, na sasa imeanza kazi, inatambuliwa kisheria. Hongereni sana kwa kuanzisha hili. Sasa kazi kubwa sasa ni taasisi hiyo sasa ifanye kazi ya yale malengo yaliyokusudiwa. Hii taasisi isije kuwa imetengenezwa taasisi alafu tena ikaanza kutumika kisiasa, imetengenezwa kwamba ikamuue fulani au ikamweke fulani. Hayo sio malengo yake yaliyokusudiwa. Na mimi nimesema mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya, nikipata taarifa zisizo rasmi kwamba taasisi haiendi vizuri, na mimi naiandikia maelezo na yenyewe ifutwe pia, kwa sababu kusajiliwa ni siku moja na kufutwa ni siku moja kama haitimizi malengo yake. Lakini kwa kweli kwa wilaya yetu ya Bukoba ukatili wa kijinsia ni mkubwa, na mimi nilitamka hili ni mkubwa. Nashukuru kwamba mwenzetu wa dawati la jinsia ameliongelea, na polisi kata nilikuwa nimemuuliza tu tangu toka nimeingia hapa anieleze vizuri anaitwa nani, na nimemuuliza amesema ni wa kata hii ya Ibwera, kwa sababu polisi kata wengine wanafanya kazi zaidi ya kata moja kwa uchache wao pia, lakini kwa majukumu yao. Yeye amesema ni wa Ibwera tu hapa kwa maana ya kata hii. Tuendelee kumtumia vizuri. Ukatili wa kijinsia ni mkubwa katika maeneo yetu sasa, na inasikitisha sana, lakini na mimi niendelee kupiga vita sana mambo ya ukatili wa kijinsia unaendelea kwenye wilaya yetu ya Bukoba, si vijijini tu na hata mjini pia. Haya mambo yote tuendelee kuyapiga vita. Lakini pia taasisi iliyoanzishwa sasa ikiendelea kufanya kazi vizuri zaidi itasaidia sana kwa maana ya kumaliza kabisa swala la ukatili katika eneo letu. Lakini endelee kutoa wito pia na taasisi zingine ziendelee kuanzishwa pia zenye kusaidia kwenye swala zima la kumaliza ukatili katika wilaya yetu ya Bukoba. Niendelee kuitaka pia halmashauri ya wilaya ya Bukoba katika idara inayohusika pia ishirikiane sana na hizi taasisi, zipe misaada ya karibu ili mambo haya yaweze kufanikiwa. Kama kuna jambo la haraka wameuliza kuwasaidia, hebu tuweze kulisaidia, aidha kwa mawazo, aidha kwa namna gani, ili mambo yote yaweze kufanyika vizuri.
Yao wafanye kubageni, sijui kupunguza makali. Sisi yale wanapoteza muda, na tukibaini Miongoni mwetu au miongoni mwa familia anataka kufifisha ile kesi, hata baki salama, hata baki salama. Namshukuru sana, tuna kiongozi mzuri, mkuu wetu wa wilaya, yuko bega kwa bega na sisi. Anapopata taarifa yoyote kuhusu kesi ambayo iko kwetu, huwa huyu baba hasiti kutupigia hata kama ni usiku. Atampigia mkuu wa kituo, mkuu wa kituo atatuita muda wowote. Na dawati huwa tunakaa masaa 24 ofisini. Kila siku tuna shift ya kukaa masaa 24. Wengine wanaenda kupumzika, mwingine anabaki kwa kesi za dharura za usiku. Kwa anapopiga simu mheshimiwa, sisi tunampa jibu ambalo liko sahihi kupitia kwa yule aliyempigia simu. Kwa kuonyesha kwamba taasisi mliofungua, dawati la jinsia na serikali kwa ujumla, tuko bega kwa bega kuhakikisha ukatili unakwisha kabisa katika jamii na jamii inabaki salama. Hatutamwonea aibu mtu, hatutamuonea kama hajafanya kosa. Ukifanya kosa lazima uwajibishwe. Ukikosea usitegemee kwa nafasi yako kwamba nafasi yangu mimi siruhusiwi kushtakiwa. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna aliye juu ya sheria. Dawati la jinsia tutahakikisha hakuna mtoto ambaye atafanyiwa kosa la ukatili na tukamezea tukakaa kimya, kwa sababu ile dhambi itatutafuna. Nitoe ombi, niwakumbushe viongozi ambao nilieleza tangu mwanzo. Tukio la ukatili linapotokea, msisubiri kukamata mtuhumiwa, mnapunguza ushahidi, mnasababisha maradhi yampate yule muhanga wa tukio, kwa sababu ukisema tukio limeripotiwa kwako, unasema subiri kwanza mtoto mtuhumiwa akamatwe ndio tumlete hapo, mtakuwa mnakosea. Mnapotoa elimu na nyie katika mitaa yenu au popote unapomwelimisha mtu, mwambie hilo. Kwa wewe kama ni mwenyekiti wa mtaa, wewe kama ni mtendaji, unapoletewa taarifa ya ukatili at a time piga simu polisi. Na ndio maana kuna vituo vya polisi viko jirani jirani, kuna Katoro, kuna Kishanje, kuna wapi. Wale ukipeleka pale taarifa, wale watatufikishia moja kwa moja. Mkuu wetu wa upelelezi ni mwanamama mahiri. Akisikia habari za ukatili, hata iwe saa ngapi, atawaamsheni, ataunganisha na leko zamu, mnamfuata mtuhumiwa. Kama ni mtoto, kwa kushirikiana na watendaji mahiri. Watendaji wa kata ni mahiri sana. Wanapandishaga mtuhumiwa na mtoto kwenye pikipiki wanatuletea kwa wakati. Ni baadhi ya wachache sana, viongozi wachache sana ambao wanasubiri wamkamate mtuhumiwa ndio wamlete kituoni. Wakati huo unakuta vile vigezo ambavyo nilivyowaambia kwamba tunaanza kigezo cha kwanza tumepima kwa daktari. Kama kabakwa at a time huko at a time tunachukua sampuli. Haya, umlete baada ya wiki mbili, sampuli utazitoa wapi? Ni kitu kigumu. Kwa tunaposema kwamba tukio kitokea tutolee taarifa mapema, tuna maana kwamba tunahakikisha sisi tunapoenda kutoa ushahidi mahakamani tunaenda kifua mbele. Lakini ukimchelewesha tunakuwa tunakwenda tunakuwa tuna sita sita kwa skini. Huyu anasema alibakwa, lakini tumekuta hana vigezo vya kubakwa. Tunabaki kusimamia tu kile hana bikra. Hana bikra. Ambapo mwisho wa siku utasema labda bikra ilitolewa katika mazingira ambayo si ya kubakwa. Na lingine niongezee, mgeni rasmi hakulisikia, ni kwamba ninapenda sana kuwasihi jamii tuondoe ile hila kusema labda mimi na mgogoro na fulani nimrundikie kesi kwamba hajabaka hajalawiti, mimi nataka tu nichukue shamba lake, nampanga mwanangu sema amekubaka. Sisi tuna mafunzo, tunapohoji mtoto alifanyia ukatili tunahoji kama mtoto wetu kupitia mafunzo tuliyopata. Watoto wanasema ukweli kabisa, kwa lakini mama aliniambia niseme hivi. Kwa mwisho wa siku unakuta mama amepata aibu kwamba ulipanga kumzingishia mtu ili uchukue shamba. Mmegombana na mme wako, mme kawachukua watoto, unataka kuwachukua watoto wako kwa utaratibu gani? Unaamua kumwambia mtoto sema baba yako amekufanyia hivi. Ili yule baba sasa tunamwajibisha, wewe tukupe watoto. Hebu tumieni nanilii maamuzi ya kimungu kwamba nataka kuchukua watoto wangu. Naenda dawati, jamani nipeni utaratibu, watoto wangu na wachukuaje? Yule baba ni mlevi. Tutakuelewesha. Nenda ofisi ya ustawi wa jamii, ndio wenye watoto watakuita wewe, watamuita baba watoto wako, watawakalisha, watawaelimisha, mwisho wa siku wataangalia mazingira. Kama mazingira yako pia ni yanaweza kumwathiri mtoto, hawezi kukupa. Kama mazingira ya baba yanaweza kuathiri mtoto, watamshauri na yule mtoto watamchukua, watakabidhi kwa mama yake. Sio sheria, sio Biblia ibadiliki. Kuna sheria na busara. Sheria inasema hivi, lakini kuna busara inatakiwa itumike. Mama umemng'ang'ania mtoto, mama ni mlevi, unalala huko kwenye pombe, unarudi asubuhi, hutaki kumpa baba watoto wako, kisa tu chini ya miaka 7. Ukipeleka ustawi wa jamii wataangalia kuwa malezi ya huyu mama hayafai kukaa na mtoto mdogo. Pamoja na kwamba sheria inataka hivi, lakini kwa usalama na ustawi wa mtoto tumpe baba, kwa sababu malezi ya mama yatamwathiri mtoto.
Pale sheria itakaa pembeni, watatumia busara, watamkabidhi baba watoto. Kwa tusivutane. Katika kuvutana tunaathiri watoto, eh? Katika kuvutana tunaingiza tabia mbaya za watoto. Katika kuvutana tunaambukiza watoto wetu tabia ambazo sisi tumezikuwa nazo. Baba na mama mnapigana siku zote, mwisho wa siku mtoto anajua maisha ndio hayo, kwamba nikiwa mkubwa mimi kama mwanaume nitakuwa namkung'uta mke wangu, niwe nampiga mke wangu. Ndivyo ambapo tunatengeneza watoto wetu wa kike wawe hivyo na watoto wetu wa kiume wawe hivyo. Tanzania bila ukatili
Inawezekana.